Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na tuna jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maana yake mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana kazi, shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Ya nini uende ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana. Tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha. Sasa hatutaki mtu akikamatwa basi hata watoto wake wapate hofu pale nyumbani. Ya nini kupeleka hofu mpaka watoto? Unaiacha ile trauma, yule mtoto atakuwa anawachukia polisi tu. Akiwaona polisi anasema ulimkamata baba au ulimkamata mama. Hapana, sina mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleza na mnajua yeye hajui. Kwa unapoenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako ukatona bwana, wewe bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji tuliozoea.